Naam, Kayungilo TV tupo jijini Dodoma tukikuletea matangazo ya moja kwa moja tukiangazia mkutano mkuu wa CCM Taifa katika ukumbi wa mikutano hapa Jakaya Mrisho Kikwete. Tunaenda kumulika na kuangazia mkutano huu unaenda kuathiri vipi. Kayungilo TV pia tumebahatika kukutana na mjumbe na kada wa CCM katika mkutano huu mkuu wa CCM hapa Conventional Jakaya Mrisho Kikwete. Pia yeye ana maoni gani kuhusiana na mkutano huu ambao pia wamepata makamu mwenyekiti wa chama. Ataanza kwa kujitambulisha jina lake, pia atatuelezea maoni yake kiujumla kuhusiana na mkutano huu mkuu na pia kupata mwenyekiti msaidizi wa chama.
Asante Kayungilo TV. Mimi kwa majina naitwa Sudi Mtafuni. Ni mjumbe natokea kanda ya Ziwa, yani Geita. Kwa sisi watu wa kanda ya Ziwa tunaona kwa mtazamo wa mbali zaidi kwamba uteuzi wa mwenyekiti ambaye sasa kwa taa ya kawaida anatoka kanda ya Ziwa, tumeona kama ni fursa inakwenda kutupata sisi watu wa kanda ya Ziwa, lakini kwa umoja tunasema kwa nchi nzima ni fursa pekee kupata kiongozi ambaye ni mahiri kuwa makamu mwenyekiti wa chama akiwa ni mhudumu katika serikali kwa kipindi kirefu. Leo hususan anakwenda kutimiza miaka kama 80 na ndani, ni mbobezi wa ndani ya chama toka TANU mpaka chama husika CCM, akiwa akiongoza ni kiongozi. Ni faraja tumeyoipata sisi kama watu wa kanda ya Ziwa kupata mtu wa namna hii. Ni mara chache sana kupata viongozi waandamizi wakubwa katika vyama au serikali, wabobezi wa muda mrefu, kwani wanakuwa na nature, hekima na utulivu ndani ya kuwaongoza wenzao ambao wenzao ni kama sisi na wengine kwa Watanzania kwa ujumla. Tunaiona kama ni hali yenye faraja, yenye furaha. Sasa tunakwenda kuiona Tanzania mpya, kwani tunakwenda kupata viongozi ambao sasa viongozi hawa wamo ndani ya chama, siku zote walikuwa ni hakiba. Leo hakiba sasa tunafungua kibubu, tunaona kama kibubu kinafunguliwa, maisha yanakwenda kutubadilikia na tunaona mwanga. Na huyu rais wetu wa awamu ya sita anaonyesha ni jinsi gani sasa hana fitness na mtu wa aina yoyote, hana ubaguzi na mtu wa aina yoyote, hana vikando kando, mpaka kufika sehemu anaangalia kibubu anakibomoa na kutuletea mtu wa namna hii. Tuseme tu sisi tumepata faraja, furaha na maisha sasa tunayaona yanakwenda kufunguka kwa kiwango kikubwa sana. Asante sana.
Upatikanaji wa mwenyekiti msaidizi wa chama taifa unamlikaje ishara ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa chama wa serikali 2025?
Kwa sisi kama wadau na wanachama wa CCM tunaona kama ni ishara kubwa sana inayotuelekeza kuona ushindi wetu kwanza ni mkubwa, 100% pasipokuwa na shaka. Inawezekana tukaonyesha tofauti kubwa sana katika nyakati zote ambazo tumekuwa na chaguzi ambazo zimekuwemo ndani ya serikali, tukiwa tunaongozwa na waongozi waliotangulia nyuma, watangulizi wetu, lakini hapa tunaiona taa kama kutakuwa na mapinduzi makubwa sana katika uchaguzi unayekuja kutokana na viongozi ambao tunakuwa tukipachikiwa sasa katika chama na serikali kwa ujumla. Ni maoni yangu, naona uchaguzi huu unakwenda kuwa wa kuvunja rekodi katika kipindi chote ambacho kimekuwa cha uchaguzi.
Na nyie kama makada mmejipangaje na mmejiandaje kumsapoti rais kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2025?
Ndugu mwanahabari, hali unaiona mwenyewe katika vipindi vyote katika kumbi hizi kumekuwepo na chaguzi za namna hiyo kwa awamu tofauti tofauti, lakini shangwe, furaha, nderemo umeziona kwa kipindi hiki, zinakupa ishara tu kwamba sasa hata sisi ambao ni waandamizi kwa ajili ya kumsapoti mama tuko nyuma yake, na wewe mwenyewe unapata imani kabisa kwamba kweli inaonekana sasa kuna manguli wako nyuma, manguli wa siasa, watu wa chama, tuko tayari kupambania huyu mama kuingia katika mfumo kwa kiwango kikubwa sana kuliko wakati wowote ambao umewahi kutokea.
Basi Kayungilo TV tunakushukuru sana.
Asante sana, asanteni sana kuwepo Kayungilo TV.
Naam, ndo hivyo, bado tunaendelea kuchambua na kutafuta makada mbalimbali katika kumbi hii ya Mrisho Jakaya Kikwete hapa jijini Dodoma. Watatueleza mkutano huu umeathiri vipi kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali 2025.